Hauna maamuzi yako. Ukifungwa na roho ya utumwa, hauna utashi wako, utakuwa ni mtu wa kuendeshwa. Driving force nyuma yako itakuwa ni roho chafu, itakuwa ni roho ya adui na maamuzi yako yote. Kuna watu wana hofu ya kulala, ana hofu ya kunigwa akilala, majinamizi yatamkaba. Yaani kuna watu wana hofu ya kila kitu, wana hofu ya kila kitu. Na Ayubu alisema hivi, lile ambalo ninaliogopa, lile ambalo linanitia hofu, hilo ndilo ambalo hunipata. Ukiwa na hofu ya Mungu, kwa maana ya kumcha Mungu, kumheshimu Mungu, kumwogopa Mungu, unafungua mlango kwa mambo ya kimungu kumiminika kwenye maisha yako. Ukiwa na hofu ya adui, kile unachokihofu, kile unachokicha kwa adui, ndicho hufungua mlango kwa vile vya adui kumiminika kwenye maisha yako. Na kwa jinsi hiyo unaweza ukafikiri mara zingine kwamba ni Mungu amesema na mimi, nilijua, nilisikia ndani, na kumbe ni roho ya hofu imefungua mlango kwa mabaya yale ambayo yanakupata. Unajua nini? Hata ndoto utakazoziota zitakuwa hizo hizo, ndoto mbaya, ndoto za kukimbizwa, ndoto za kuambatana na kile ambacho unakiogopa. Na mara zingine ukiamka unasema hata Bwana alinifunulia, niliona kwenye njozi, na kumbe njozi ile imejengwa juu ya msingi wa hofu iliyomo ndani yako. Na ndio maana sio kila ndoto ya kuiamini. Kuna ndoto zingine ukiamka kutoka kwenye ndoto hiyo unaikanseli na kuifuta hapo hapo. Haleluya! Unaibatilisha mara moja, kwa sababu msingi wake si Mungu, msingi wake ni roho ya utumwa iletayo hofu. Ndoto za kimungu huwa ziko namna hii. Mara nyingi ukiamka, hata kama ilikuwa na ujumbe wa kuogopesha, lakini ndani yako utasikia utulivu na Mungu atakuongoza nini cha kufanya. Ndoto yoyote unayokurupuka, mapigo ya moyo kiti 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 kiti, na ukashikwa na hofu, ukaanza kutetemeka, hujui ufanye nini, umejaa hofu ndani yako, kemea hiyo roho chafu na hiyo ndoto ifute mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Inakuwa imetokana na adui na wala sio Mungu. Mwaka huu wa 2021, kataa kutawaliwa na roho ya utumwa iletayo hofu. Haijalishi mazingira yakoje, relax, tulia, Bwana akuongoze maamuzi sahihi ya kufanya katika kila jambo. Amen. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Kule alisema roho ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Kumbe roho ya kufanywa wana huja na nguvu, huja na upendo, huja na kiasi. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kataa kuwa na hofu, kataa kuwa na woga, kataa kutawaliwa na hofu, kataa kutawaliwa na woga. Na kuna watu hapa ambao Mungu anakusubiri tu uchukue hatua fulani adhihirishe kitu kwenye maisha yako. Narudia tena, kuna watu hapa Mungu ametulia, anakusubiri tu uthubutu kuchukua hatua ajidhihirishe kwenye maisha yako. Unajua maisha ya imani huwa ni kama hivi. Niko hapa nataka sasa nishuke, lakini sioni ngazi. Imani iko hivi, unapeleka mguu Ndipo ngazi inaonekana. Ukihofu hautaenda, ukipeleka ndipo ngazi huonekana. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Mtu ambaye amekataa kutawaliwa na hofu, mtu ambaye ameikataa roho ya utumwa, mtu huyu ndani ya muda sio mrefu anatengeneza ushuhuda kabisa, anatengeneza ushuhuda. Kuna watu hauoni hatua na unamuuliza Mungu kwa nini, na Mungu anakuuliza leo, kile alichokifunua jana ulikiamini kiasi gani? Ulikuwa na uhakika nacho kiasi gani? Lakini pia ulikiingiza kwenye kukitendea kazi kwa kiasi gani? Kama haukufanyia kazi hiki ambacho amekifunua jana, usitegemee leo akafunua kingine, wakati kile cha jana ndiyo msingi, ndiyo ngazi kuelekea kile ambacho ungetaka akifunue leo. Biblia inasema Samueli, mtoto Samueli hakuliacha neno la Mungu lianguke chini. Mungu amesema na wewe vitu vingapi, kwa namna ngapi, kwa wakati mara ngapi, tena hata ukabubujika, ukazama, ukanena. Baada ya muda fulani hofu ikashika maisha yako, ukaacha kwenda kwenye kile ambacho uliamini Mungu amesema na wewe, ukaanza kufuata mawazo yako. Tunakumbuka story ya Petro, tunaifahamu. Niambie nije juu ya maji. Petro alikuwa na uhakika kwamba Yesu akisema njoo, maji yatanibeba. Kisayansi maji hayawezi kumbeba mtu akatembea juu yake kama kitu yabisi. Lakini Petro anajua kwa neno la Bwana maji yatanibeba, maana sitatembea kwenye maji, nitatembea kwenye neno. Haleluya! Yesu akasema njoo. Petro akatoka akaanza kutembea akienda kwa Yesu. Boti iko mita kadhaa, Yesu yuko mita kadhaa, mawimbi yako mita kadhaa. Unaangalia nini? Petro hakuangalia boti, maana alijua umbali wa kwenye boti sina ujanja. Na mara nyingi shetani huwa anasubiri pale mwanzoni. Watu wengi sana hata kwenye maombi, wengi sana pale mwanzoni fire, kufika katikati mnashangaa mmepungua. Wengine wameenda wapi? Tumewadondoshea wapi? Manake ni hii hapa, adui huwa anaruhusu unaenda, unaondoka kwenye comfort zone, unaondoka kwenye lile eneo uliokuwako, unachukua hatua ya imani, ufike mahali ambako sasa akikushuti na roho ya hofu ubabaike mpaka ufanye maamuzi mabaya ambayo yatakuwa ni uangamivu wako wewe mwenyewe. Sasa Petro, boti yuko mbali, Yesu yuko mbali, ndipo shetani alipoinua mawimbi. Mbio za kurudi kwenye boti, yale mawimbi yatakuwa yameshamkuta. Mbio za kumfikia Yesu, mawimbi yatakuwa yameshamkuta. Katikati ya hilo, hofu iliposhika, lile neno ambalo lilikuwa limembeba Petro likaondoka. Hofu ikaanza kumzamisha Petro mbele za uwepo wa Yesu Kristo. Kama unafikiri hauwezi ukaangamia huku ukiwa kanisani na unanena kwa lugha mpya, Petro alikuwa anakufa mbele za uwepo wa Yesu Kristo kwa sababu ya roho ya hofu. Kilichomsaidia Petro, akakumbuka, Bwana nisaidie. Biblia inasema Yesu akanyoosha mkono haraka akamdaka.
Kisha akamwinua akamwambia, imani yako ilienda wapi kamanda? Mwanzoni ulikuwa na uhakika, umechemsha wapi? Sijui tunasemaje, umefeli wapi? Haijalishi umefungwa na kitu gani, usiwe na papara ya kujisaidia namna ya kutoka. Jifunze Mungu katikati ya utumwa ulioko, na huyo Mungu ndo anaenda kukata kila kamba ya utumwa. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Katikati ya kipindi chochote unachokipitia, usishughulike na utumwa unaokufunga, shughulika na Mungu unayemwamini. Mordekai anamfundisha Esther njia ya Mungu katikati ya utumwa. Esther anashika njia ya Mungu katikati ya utumwa. Ukikaa kwenye sehemu yako utagonga kwenye shabaha inayotakiwa. Sema amina moja iliyojaa. Esther mtoto wa kitumwa, lakini hakukubali kuendeshwa na roho ya utumwa, na akafanya mapinduzi ndani ya nchi ya utumwa. Kataa roho ya utumwa.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.